We came here, and now, Master, we have come to listen to your word. Open my mouth, put your word in me, so that I may speak to your people according to your will. Allow me to sink deep into your thoughts, so that I may also be able to download what is rightfully from your mind. For in Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. To sit. Naenda kusoma katika kitabu cha Numbers chapter number 27 and verse number 1 to number 7. Naenda kusoma katika kitabu cha Numbers chapter number 27 verse number 1 and verse number 7. And the Bible says this: the daughters of Zelophehad, son of Hepher, the son of Gilead, the son of Machir, the son of Manasseh, belonged to the clans of Manasseh, sons of Joseph. The names of the daughters were Mahlah, Noah, Hoglah, Milcah, and Tirzah. Ni Tirzah ama ni Tirzah? They came forward and stood before Moses, Eleazar the priest, the leaders and the whole assembly at the entrance to the tent of the meeting, and said, Our father died in the wilderness. He was not among Korah's followers who banded together against the Lord, but he died for his own sin and left his sons. Why should our father's name disappear from his clan because he had no sons? Give us property among our father's relatives. So Moses brought their case before the Lord. And the Lord said to him, What Zelophehad daughters are saying is right. You must certainly give them property as an inheritance among their father's relatives and give their father's inheritance to them. Say to the Israelites, if a man dies and leaves no son, give his inheritance to his daughters. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa nataka kuongea kidogo kuhusu ujumbe huu, na kichwa cha ujumbe wangu kinaongea kuhusu the blessings behind togetherness, ama the benefit behind togetherness. Nataka kusema ya kwamba the scripture is a continuation from chapter number 26 of Numbers, where Moses was distributing the inheritance to the children of Israel before entering Canaan. God told Moses, distribute in advance the inheritance of Israelites before I hand over them to Joshua. And this is an exercise that took place during the time of Moses before his death. The Lord gave him mandate to carry the exercise because he knew what he had promised he will come to fulfill. At the beginning of the year, we had a message that said, this is the year of safe landing. Yet I believe that you had not landed yet, but God said you are going to land safe. Bwana apewe sifa. The way God operates, he operates in promises. And when God says that he will bless you, he begins preparing you in one way or the other, because he would love to see you fitting in your promises, I mean in your blessings, one day, one time. Whatever was said at the beginning of the year, it is God who said it through his servant, speaking to his children, Because there must be someone God is talking to, to pass the information or to carry the agenda to his own people, so that his people will take that agenda for themselves. The Bible says, now God called Moses and he told Moses, come ili nikupatie inheritance ya wana wa Israeli. Na ukishafika pale kwa wana wa Israeli, give the information to the tribe of Israel. Then the tribe will take it to the clan of Israel. Then after the clan of Israel, they will take to the fathers of the community. Then the fathers will take it to the son. Do I have someone this morning who is my son? Do I have someone this morning in this house who is my son? Are you my son spiritually? Have I connected with you? I am talking to my sons. Do I have sons in this house? If I have sons in this house, be ready for your inheritance. Because God has commanded the inheritance and he's going to use the protocol. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu haendagi vile watu wanafikiriaga, na nimesema hivi na ninarudia tena. Nyinyi watu ambao mnafuataka social media, mnafuataka watu ambao wamepatwa na wendazimu mashetani, wanapotosha watu wa Mungu kutofuata sheria za Mungu katika ile njia ya kusema ya kwamba your prophet is not carrying blessings for you. I want to challenge them as I challenge the devil. That God is God of protocol. And God has never broken the protocol since the beginning and up to date. The order of salvation is through Jesus Christ. There is no any other salvation. There is no any other way of salvation except Jesus Christ, who died on the cross because of us. Bwana apewe sifa. Sasa mtu asipotoshwe na imani ambayo inakujaga na watu ambao hata walijua Bible nusu na wakataka wakati wanataka wasipotee peke yao, wanajaribu watatopotea na Wanjiru na Wanjiku na Njoroge na Onyango. But I came to tell you today, follow the Bible. Don't let anybody to teach you the Bible. I say teach yourself through the word of God. Hapana soma kutoka kwa watu. Hapana soma kutoka kwa watu vile watu wanataka kufanya. Watu wa kabila letu la Wakikuyu wakitaka kurudi kwa watu wa kondoo na mbuzi, wacha warudi, sina shida nao. Mimi mwenye nataka kwenda kupatia, waenda kufuata athuri ya mbũri haku. Na mimi sina shida na hiyo. Hiyo ni community na clan yetu. Kuna watu wamejipotokeza wanasema ya kwamba lazima tufuate culture. Sijui hata Yesu alikuwa na culture. Mimi sikatai hiyo yote, but our culture is the word of God. If it is not based in the word of God, that is not a culture. I say that is a demonic culture. Hata kuwa Mkikuyu hakuna kitu ambacho kinanimaanisha. Mimi nataka kusikia jina Kristo, yule ambaye alikuwa msalabani, nimeitanishwa naye, nguvu zake ziko ndani yangu, hakuna kitu kitanishinda. Ameniambia nikimfuata nyuma na niweze kumtumaini. Nasema bahari yote itakayesimama mbele yangu itatawanyika. Mahali ambapo patakuwa hakuna njia, atatengeneza njia. Nasema kule pote kutakuwa na ukavu, he will make it grow. Bwana apewe sifa. Mimi sitakagi mtu unapenda useme unapenda Mungu na unapenda Mungu nusu. Ni kama kunijaribu unajaribu. Mapenzi haijaribu yagwi. Hata tunaonyagwa, don't try love if you are not serious of it. Usijaribu kuchokoza mapenzi kama hauko tayari, kwa sababu wakati itaanza kuchomeka basi utashangaa. Kwa sababu huyo mwanamke ambaye unasema unapenda na huyo kijana unasema unapenda, akikukwamilia hivi kama Big G, hautaweza kujitoa. Hello? Hello? I'm talking through experience. I'm talking through experience. Kuna watu walishikana hivyo na doa hii na kupenda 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 ile haya haya. Wacha wakati mliingia ndani ya nyumba ukaanza kusema haya. Na ni mimi nilikuwa na hii lugha ilikuwa kama ni kisungumkuti ama ni nini. Sasa hiyo moto imeanza kuwaka ya blue. Lakini nakuambia kama mambo haiko katika Bible usijaribu. Because our life is based on the word of God. Anything that shall come contrary to the word of God, that is not your portion in the name of Jesus. And that's not your life. Choose today to obey the word of God and live successfully. Choose today to obey and follow the word of God, and you live like a millionaire. You live like a rich person, a blessed one. Bwana apewe sifa. So the Bible says, wakati wa Musa, Mungu akawa anaita sasa Musa, anamwambia kwamba nataka kabla Waisraeli hawajaingia Canaan uwapatie blessings zao through oral. Ati uwapatie baraka zao na mudo Gai. Na mimi leo that's declaration. Hatujaingia Canaan, lakini leo ninasema ya kwamba hata kama haujaona baraka zako, I am standing in this pulpit today in the position of Moses and make a declaration to tell you what will happen tomorrow about your life, to tell you what will happen tomorrow, next year about your life. Nimetumwa na Mungu nikuambia ya kwamba hata kama kunaonekana kukavu, kuna matumaini ya yale Mungu amepanga juu yako mwaka wa 2026. Nasema inakusikia, inakugojea na shangwe, inakugojea upande ule mwingine. Ninaona tukivuka mwaka utakuwa umezalika na umebeba baraka zako. I can talk to someone and I say you are carrying your blessings regardless of what. Regardless of what. Moses called the clan of Dan. Moses called the clan of Judah. Moses called the clan of Issachar. Si mnajua Israeli wote. When I just talk, talk. Moses called the clan of Reuben. Moses called the clan of, can I hear you? Issachar have said. You guys, you just repeat because you have just said. Soma hiyo Bible, watoto wote wa 12 wa Ibrahimu, wa Isaka, amen. He called them and brought them together and told them now the series of blessings is arranged as order. From the tribe to the clan to the fathers to sons. Because God is God of protocol. Anytime you disobey the protocol, you get out of the line of your blessings. And this one I'm just giving you for free. There is the reason why God has to call Moses and he does not call you. The order of God is that he communicates with Moses so that he can communicate with the sons. Na hapa umesikia tunasema ya kwamba rudisha hiyo mshororo pale mbele. Some pale mbele usikie mzuri vile tunaongea kuhusu. Just give me that scripture there. I want to teach you something here. From verse 1, please. Na usome mzuri na uangalie hapa from verse 1. Are you there? Read with me. Hiyo the si the, hapana. In fact kuna Bible inasema then. Ile inaanza then the daughters of Zelophehad. Ni gani inasema hiyo Bible? Is it King James? Whose Bible talks about that? Can you give me another translation? Yeah? Yeah. Now angalia hiyo sasa, hiyo ni kusema ya kwamba then sasa inakuambia ya kwamba the word then, it tells you is a continuation of a story that was being carried on. Are we together? So wakati unasoma Bible, nyinyi watu mnaelewa mambo ya grammar. Tunaitaka namna gani? Ni grammar ama ni nini? Take my coat, please. I want to preach now this because I'm feeling hot. And let this one also work. Sikia hii. When we talk of then, inasemaga ya kwamba kulikuwa kitu inaendelea hapa, ikapatiwa na sons, ikapatiwa her clan, ikapatiwa tribe. Alafu inasema then inakwambia hata kama Jabu, ni Jabu ama ni Jemo? Wewe ni nani? Joel na Jemo. Haya, lazima muachie mtu mmoja, muachie mtu mmoja yake. Kama Jemo alibarikiwa na kukabaki Joel, Joel usiwe na wasiwasi, your blessings are still coming. In verse 26, the blessings are distributed to the clans and to the tribes and to the fathers and to the sons. But there is someone who feels as if he has been forgotten.
I say unaweza kuonekana ni kama umesahaulika katika mawazo ya watu, lakini haujasahaulika katika mawazo ya Mungu. Nasema katika jinsi ambavyo Musa aliweza kunena baraka kwa makabila zote za Israeli, kuna mtu mmoja ambao alisahaulika. Bwana apewe sifa. Ay. Nasema kuna mtu alisahaulika. Kuna watu wamebarikiwa na tunaenda mwisho wa mwaka na ni kama wanaonekana wamesahaulika. Nilikuja kuongea na nyinyi. Kuna watu walianza na baraka mwanzo wa mwaka. Kuna watu walianza na kutunukiwa baraka za Bwana wakati mwanzo ulikuwa unaanza. Lakini ninaona kuna mtu hapa amekuwa akigojea ni kama hasikii jina lake. I came to tell you today, your name is appearing in the map. Your name is appearing in the file. Nikiita watu wale ambao wamepokea mabaraka hapa, tangu tuongee hapa, niwaambie mkimbie hapa. Wenye wameona nguvu za Mungu mwaka huu ikifanya kazi ni wale ambao nitawazaguzaguza moja moja, wenye ninajua. Na kuna wengine ambao wamebarikiwa ndani ya chini ya maji, lakini size ya waongee. Na kuna mtu wako hapa anasema ya kwamba niĩ no kuigua njiguaga andũ makĩrathimwo. Mimi hata sijuaga nitabarikiwa lini. Na mimi nashindagwa, kwani Mungu haonagi kazi ile ambayo ninafanya? Kwani Mungu hajawahi fikiwa na maombi ambayo ninafanyaga? I came to tell you today, hata kama inaonekana ni kama umesahaulika, nasema kuna page inageuzwa. Nasema there is a page that is about to turn. There is a page that is about to turn that appears your name, appears your family, appears your children. I say there is a page that God is about to open today. That is where that carries your name. Bwana apewe sifa. Sasa Bible inasema ya kwamba then, rudishia sisi hiyo. Then what? Read. Then came the daughters of Zelophehad, the son of, sikia ni masani peke yake. The son of, the son of, the son of, from the families of, haya, son of. Sasa kuna katribe sasa kama Manase, mtoto ambaye alizaliwa na Yusufu, yule ambao alikuwa ameenda Egypt. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Are you getting what I'm talking about? Pastor, nikulikira kana. Oh man. Haya. Are we in the same page? Open your page. I'm very careful this time. Sitaki mtu apitwe na kitu ambacho ninaongea. Hii ni ya kila mtu. Ni kwa sababu kuna kakitu kamebakia kwa page ambayo haijaingia kwako. Na mimi nasema tuko mwezi wa 11, tunaenda kumaliza kitabu na kuna page moja imebaki, page ya mtu ambao yuko hapa. Na nataka sasa tupungue nawe page yako leo. Look at this. There came these daughters ambao tunapatiwa majina yao hapa chini. Angalia, these were the names of his daughters. Moja, mwingine, mwingine, mwingine na Teresa. Bwana apewe sifa. Stop there. These girls came together. And the Bible says they never left one another. Walisimama kuja wewe. Walikuja watano, kuja wewe. Kuja wewe. Nikikuita unakuja haraka. They were all daughters. They were all daughters. They were all daughters. Nani, simameni hapa. Nani mrefu hapa? Mama mrefu hapa kanisa hii. Soma hapa. Soga hapa, soga hapa. Soga hapa. Chiko songa hapa. No muraihu guku gukira aria angĩ othe. Uka pastor. We no ũraihe gũkĩra Patricia. Uka we. Wewe. Enda pale kando. We muraihu gũkĩra othe. Okay. How many daughters? How many? They came. Ninasema they came together. Sasa simama hapo, wewe wacha kukaa huku kando. Kwani ulikuja kivyako? Mimi nasema they came together. It is telling you that this life you cannot operate alone. Na inamaanisha ya kwamba there is power of together.
If you work as a team, you will achieve something. If you work alone, you'll achieve nothing. Because God has made life that you must share with another person so that it may become productive. Are we together? Bwana apewe sifa. Now look at me. They decided to work together because they came to know that mtu akiwa peke yake anaweza kwenda mahali pafupi sana na atakuwa amechoka sana. Bwana apewe sifa. Na nasema ya kwamba kuna nguvu za umoja. Na nataka kufundisha nguvu za umoja ni kwa sababu wakati wote unafanya kazi peke yako hauwezi pata kitu. Si ni kweli? Una watoto? Wewe ninauliza. Ulipata watoto aje? Peke yako? Hebu angalia jirani yako mwambie hii ni siri kwako. Unanihitaji. Na unahitaji mwingine. Kwa sababu hakuna vile utafanya kazi peke yako. Mungu alilete uwazi ya kwamba lazima uhitaji mwenzako ili usonge pale mbele. Lazima nguvu zetu pamoja ziweze kudhihirika. We achieve our goal. We cannot achieve our goal without our togetherness. We cannot defeat the enemy without our togetherness. Hello? Kununua hii lori hakuna kazi ya mtu mmoja. Ni lazima tushirikia. Mkitaka kwenda mbali, kanisa hili ninawatolea onyo ya kwamba lazima kuwe na ushirika. Na ushirika ule ambao unatuunganisha pamoja ni kulingana your contribution, my contribution and her contribution. Because we cannot be able to achieve our goal when you are alone. Bwana apewe sifa. Wakaweza kugundua ya kwamba huyu ni mfupi, lakini ufupi wake unaweza kufunikwa na yule mrefu. Bwana apewe sifa. Huyu amekula, lakini anaweza kufunika huyu ambaye haja. Tuna kweli? Kwa sababu huyu akienda peke yake, shaitani hazitafunguka. Kuna milango haiwezi funguka kwa watu wengine hapa wakiwa peke yao. Angalia jirani yako mwambie kuna milango haiwezi sikia wewe. Inahitaji wewe na mimi. Usijidanganye ya kwamba ati wewe kuna kwa sababu umekaa vizuri, sura yako ni mzuri, utazaa watoto peke yako. Unahitaji kitu kingine hakina meno. Kikuje karibu na wewe uzae mtoto. Kwa sababu Mungu ametengeneza order ya maisha. Na huwezi break the laws. The laws of God you cannot break and achieve his blessings. Mungu asifiwe. Niangalie kwa sababu nataka kukusaidia. Wewe ambao unajisikiaga ya kwamba hauwezi fanya kazi na mtu, unataka idea zako peke yako and you want to hata mimi sitakagi mambo ya watu, nataka kukaa peke yangu. Maisha yangu Mungu hakutengeneza maisha ya mtu mmoja. Ngai augire ti wega. Ti vema huyu mtu akae. Kwa nini Mungu anasema si vema? Kwa sababu hauwezi enda safari na umalize ukiwa peke yako na upate matunda ya hiyo safari. Kuna mambo inahitaji umoja wetu ili tuweze kusikika fureria hii. Kuna mambo hatuwezi kuachieve tukiwa peke yetu. Nasema ninakuhitaji. That's why I came to preach to you this day and tell you I need your support. I need your contribution. I need your togetherness. Come on, witness to your neighbor and tell your neighbor, neighbor. Oh. Simama mbele ya jirani yako mumwangalie na macho mbili. Mejia mako kwĩ mwana. Tarora Catherine umwire ndingĩhota ndĩ nyiki. Bwana apewe sifa. Do you know what I'm talking about? You need to come here. You need to witness to one another like this. My brother, I cannot make it without you.
Yes, sir. Yes, sir.
We have to work together.
Yes, sir.
We must fight together.
Yes, sir.
We achieve our goal. Come on.
Amen.
Kuna kitu ambacho hauwezi fata katika maisha haya kama haujajishirikisha na wengine. We need our companion. Hii kanisa inafanyika kuwa kanisa ni kwa sababu ya familia. This is a family church. Jogona, we cannot succeed kama hatuwezi shikana pamoja wakati tunataka kufanya jambo. Shida ya watu wenye tuko nao hapa ni watu ambao hawataki umoja wetu. Kama huyu angeenda peke yao akute Musa, angemwambia ni kuota. Bwana apewe sifa. Lakini wasichana Na wakati wote unasikia msichana anatajwa ama mama anatajwa ni kanisa. Lazima ujue ya kwamba kanisa inahitaji umoja. Na kanisa haiwezi endelea bila umoja. Inahitaji wakati. Simama hapa. By the way, if you compare her and her and her, ni nani giant hapo? Ni nani anaweza kuitwa giant? Mniambie. No ghetto. Nani fighter hapo? No goigia ngoma hau. Kaka no kahote ngoma. Kuna milango hata haiwezi funguka, inakuchekea. Kuna mapepo zinakuangaliaga hivi. Sasa wewe nani alikutuma? By the way, I came in the spirit of God that you cannot make it without your brother. You cannot walk alone and succeed. And I repeat and I tell you the truth. When wakati pepo itatazama huyu, ione ya kwamba ameletwa na huyu, itasema haya, nguvu zinaongezeka. Tukiongeza huyo, nguvu zinaongezeka. Tukiongezeka huyu, kwanza hawa ni watatu. Tukiongeza huyu, the strength is becoming broader. I make this declaration. May the Ark family remain united. May we remain united because we are going to achieve our goals. We are going to shake this nation when we are united. We are going to shake this city when we are united. We are going to shake this village if we are united. Si wakati wewe uko pande hii na mwingine yako pande hii na unasema tunaenda mahali. Sasa kile watu wanasema ya kwamba we need success. How will you achieve success and you are fighting alone? Bwana apewe sifa. These daughters, they came to Moses. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati aliona ni watano, wakasema wacha tuwasikili, kwa sababu ya watu wakikuja watano wanaogopwa. Lakini mtu akija mmoja anapatiwa appointment. Ukuje siku hiyo ingine. Mimi nasema because of our unity, you are not going to be stopped anything. Ay. Shika mkono wa jirani yako namna hiyo. Mwambie our unity matters a lot in this work. Mwambie our unity will take us far. Our unity will open the doors. Our unity will make you prosperous. Our unity will raise you up. Umoja wetu ndio utatupeleka mahali. Na ninawaambia hivi, hakuna kanisa inaanzaga na watu 10 hata wanajulikana. Inaanzaga na watu wawili. Hakuna familia inaanzaga na watu 100, inaanzaga na mtu mmoja anatafuta mwingine. Kwa nini lazima tufutafutane? No wagwethire niĩ nĩ wanjethire kana ndagwethire? Who look for one another? Ah, wewe ulinifuata halafu ulinitafuta halafu unasema mimi ndio kufuta. Angalia hapa, look at this. Look at this. Haijalishi nani alitafuta nani, lakini tulitafuta kwa sababu tuliona hatuwezi enda pekee. Tukaleta watoto. Tuna jamii bwana inasimamaga mpaka unasema haya, haya ni itu. Tuingine ambao tunatoka, tuingine tweupe hapa, tunaona vile tunaruka hapa kama tusiafu. Tunaruka paka pale. Hata wewe unajiuliza na hutu tulikuwa wapi? Ni kwa sababu kuna watu wawili waliungana. Can you tell your neighbor, neighbor, there is a blessing that is about to be birthed when we become united. There is a blessing that is about to give way if you are going to remain united. Bwana apewe sifa. Sasa mimi nina kitu moja nataka kuwaomba wale ambao hawaongeleshanagi hii kanisa na wale ambao hawajapendana. Jameni, mimi nataka kutengeneza ua ya kushirikiana katika jamii yako. Kwa sababu kuna milango imekosa kufunguka kwa sababu ya kukosa kushirikiana na kukosa umoja wetu. There are benefits which are in our togetherness. They are hidden. Maandiko yanasema ya kwamba walipoenda kwa Musa na wakaenda kwa Elieza, wakaketi chini, wakawaambia kwamba kulingana na files zile ambazo tumeweza kusoma ni ya kwamba umeweza kupatia watu wengine wote inheritance yao, lakini baba yetu mmekosa kumpatia kwa sababu hana kijana.
Bwana apewe sifa. Mimi nasema baraka haifanyi kazi kwa vijana peke yao. Mimi nasema hata wamama wamekumbukwa nyumba hii. Nasema wamama wainuke, waseme baraka zangu ziko njiani. If you are a woman, you are in this house, demand your blessings and command the blessings over your life. I say your power is when we work together. Bwana apewe sifa. Ati tukishikana mkono. Ate kanitha-inĩ twagĩrĩire shikana twĩte Yesu. Kuna mapepo zinahitaji umoja wetu. Hakuna vile ambavyo milango zingine zitafunguka. Nasema Musa anagojea vile ambavyo tutashikana. Bwana apewe sifa. Angalia hao wasichana, kitu cha kwanza walipata kuwa nacho ni ujasiri. Bwana apewe sifa. Wakati watu wako zaidi ya wawili watatu wameshikana mkono, the benefit is that they encourage one another. The benefit number two, they become bold. Kwa sababu gani? Wameweza kuelewa ya kwamba udhaifu wa huyu, huyu ataubeba. Udhaifu wa huyu, huyu ataubeba. Udhaifu wa huyu, huyu ataubeba. Bwana apewe sifa. Angalia jirani yako, mwambie nibebee udhaifu wangu. Mwambie nami nitakubebea udhaifu wako. May you be seated, may you be seated. Let me just rush because of time. Let me rush because of time. Something here strange. Nipatie hiyo scripture. Sitaki leo kuhubiri mambo mengi, nataka kadogo kenye utaelewa. Ili kanisa ijulikane na iheshimiwe, lazima tushikane. Ili familia ijulikane na iweze kutambuliwa, lazima kuwe na ushirika. Wakati watu hawana ushirika, don't expect greatness. Bwana apewe sifa. This is an inheritance. An inheritance that will bring glory and that will bring power in this house. And I know definitely when we talk about togetherness, ni kwa sababu ya wewe ambao una shilingi 100 na mimi niko na 1000, nisikudharau. Na tusiseme ya kwamba tutafanya kazi pamoja alafu wewe ujivute nyuma niweze kuwa na nguvu. Ninataka tuseme kitu kimoja ya kwamba project hili ambao tunaweza kufanya kanisa hii haiwezi kuitwa project kama wewe haujakuja karibu na mimi ili uweze kunipa nguvu na niweze hata mimi kukupa nguvu. Bwana apewe sifa. These two, four, I mean five daughters. Maandiko yanasema ya kwamba walipokwenda kwa Musa na wakaenda kwa wazee na Elieza ambao walikuwa ni kuhani, maandiko yanasema ya kwamba wakakaa chini kuwasikiliza. Kuna milango ya nyumba hii ama ya maeneo haya hayawezi kufunguka kama hatuka umoja. Mimi nasema tuombeane, mimi nasema tushirikiane, mimi nasema tuwe katika hali ya umoja. Umoja unapatikana wapi? Wakati watu wanaongea kitu moja wanafanya. Hatuwezi tukasema tuko pamoja na wakati tunasema tunakutana mkutano, wengine wanachukua vibeti wanaenda nyumbani. Wakati tunasema ya kwamba tunakutana mkutano, wengine wanaenda kufanya mambo mengine. Wakati tunasema tunafanya kufanya jambo hili, kaida arora nako ni iki gwathe ku tokora andu marenda kuma. Ambia jirani yako umoja ni kuhinyanĩrĩria. Sasa shida ni hiyo. Unajua wakati tunakwambia unigoje ni kwa sababu ya kile ambacho sasa tunataka kufanya pamoja. Look at this, look at this. Nipatie dakika 5. I'm summarizing. I'm summarizing. Look at this. Niangalie hapa. Umoja wa jamii ndio unafanyaga majirani wawaogope. Kwa sababu mnasikizana, mnaendaga pamoja, na ndio hata wakati wote mtasikizana na bibi yako, watu wanasemaga umekaliwa ama ulikaliwa chapati. Afadhali watu wasemaga ulikaliwa chapati na kuna amani kwako na kila kitu kiko shwari. Wacha vile watu wanaongea. Nasema shetani hapendi watu ambao wako na umoja. I speak blessings of the united people. Na mimi nasema tupendane na tushirikiane. Na umoja wetu si kumaanisha ya kwamba we don't have different opinions. Tuko nazo, lakini wakati tunasema agenda ni track, hapana kosa kanisa. Mimi nikikukosa nasikia vibaya sana. Unanivunjaga moyo. Kama hawa wangeenda mmoja akose ama watatu wakose, Wangeambiwa hai, endeni tutafikiri. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Musa akaenda kuuliza Mungu, kwa sababu sheria iliyoko si ya wadada wapokee vitu ya baba yao. Sheria ilikuwa ni vijana peke yao. Kuna baraka za wamama na wasichana, lakini kwa sababu hawataki kwenda kuuliza na hawataki kwenda pamoja, basi zinazidi kukaa. Mimi nasema because of your unity na kuja pamoja katika hii huduma, nasema baraka za huduma hii ifunguke katika mji huu, ifunguke katika nchi hii, ifunguke katika mataifa, katika jina. Kuna baraka zimekaa kwa shelf na zinagojea mtu ambaye atasimama na awe mkakamavu na asiende peke yake. Mimi nasema don't lose the position and don't lose the focus. And gain strength in the Lord and be focused to your inheritance. Bwana apewe sifa. Kama wangesema wacha tutosheke kwa sababu hizi baraka ni kama baba yetu alikuwa na shida. Walimwambia Musa, baba yetu hakuwa mmoja ambao walikupinga. Hakuwa mmoja ambao waliungana na Dathan na Kora. Hawa alikufa, ingawaji alikufa, hakuweza kubahatika kuwa na kijana. Lakini baraka sio za vijana peke yake. Mimi nasema usibadilishe hali kwa sababu ya baraka. Usibadilishe maisha kwa sababu ya baraka. Usiseme hauwezi kubarikiwa kwa sababu wewe ni mweusi. Tũgũikara tũrĩ irũ o nawe ũguo tũtegũthecwo cindano ya werũ na nĩtũkuona mawega. Wacheni niwaambie cha ukweli. Unajua kuna watu wanataka kubadilishwa waende upande ule ambao ni wa baraka, kwa sababu kuna watu wengine wanakaa mzuri. Wengine wanasema anataka kuwa na mwili mzito, and then tuende just go, just go, just go. Hakuna wasiwasi. You are permitted, you are permitted. Wacha tuendeleage. Tuendelee kidogo tafadhali. Kuna kitu nataka kupasha hapa. Kuna watu wanasemaga ya kwamba because they doesn't have ships, wacha wadugwe wapi? Waongezewe na huku nyuma, ili sasa wapate watu. Kwa sababu waliambiwa ya kwamba wanaume wanaangalia wapi? Sasa hii uongo wa dunia jameni. Siko hiyo. Si kuna mama ambayo tulisoma kwa social media hapa. Mama ambayo sijui alienda kuwekwa hiyo kitu. Mlisoma hiyo vitu. Akaenda akawekwa hiyo kitu, ikaanza kuoza. Ikaoza na alichinjwa. Sasa mama akuja nyumbani na alienda kuongeza hiyo kitu, ikakataa kufanya kazi. Sasa akaanza kuoza mwili. Mama alikufa na akawacha bwana na bwana akaoa mwingine. Mimi nasema tosheka na vile ulivyo. Kuna baraka zako hata kama hali iko namna gani. Uwe mweusi, uwe mwembamba, uwe mrefu, uwe mfupi, there is your blessing. Bwana apewe sifa. Na usiongeage ati kwa sababu Njuguna ana kipara. Mnasema kipara hawezi kupata baraka. Kiu kihara kina Ngai. Na mimi nasema ya kwamba hiyo kipara iko na Mungu, na Mungu anakuja wakati wake. Kuna wakati anawekelea mkono juu ya hiyo kipara, mtu anadherema. Bwana apewe sifa. Wewe naye ambao hauna kitu, ati wewe kwa sababu unaona mwenzako amesonga mbele, unasema baraka zangu siwezi pata kwa sababu ya vile nilivyo. Wasichana hawa walijiamini na wakasema kuna baraka za wasichana, sio lazima uwe kijana uweze kubarikiwa. I came to tell to you, I came to speak to you and tell you there is your blessing no matter how you are. Ate hapana, wacha nibadilishe hii kazi hii ya mahali mali, kwa sababu mimi naona watu wakiweza kupeleka, kuna watu wanaenda Busia wanaleta vitu sijui nini, wengine mahindi. Ninataka kuacha hii niende hiyo, usiende hiyo. Mimi nasema kaa kwa hiyo yako. God will bless you in that business. Katika umri wao, katika maisha yao, katika maumbile yao walijikubali hata wakiwa wanawake, wakaenda kwa Musa wakajijaza. Mimi nasema jijaze. Nasema jijaze. Wacha kuangaliaga watu wanapokea baraka na mwisho wa mwaka umefika na wewe haujapata baraka. Nimesimama kwa madhabahu haya nikuweze kukuweka charge, nikuambie jijaze. Tiga mwaka ũthire. Catherine, ulipokea yako? Uleko huu. Anangojea sasa.
Ng'ombe ipate maziwa. Si kweli? Sasa kuna mwingine bado. Na tuko mwisho wa ya mwaka. Mimi nilikuambia sasa amuka. Wacha nikwambie kitu kingine ya maana sana. Hawa watu hawaku miss location. Walijua authority. Hawakuenda kwa assistant Moses, walienda kwa Moses. Wakamwambia Moses, hatuwezi enda nyuma ya madhabahu na huko nyuma tukaona watu wengine, tunataka kukuona wewe. Hatutaki kudisobey the authority. Tuende na huku kwingine to discuss your authority at your back. We have decided to come to you because we know you are our father. Bwana apewe sifa. Na hii mimi najua ni chungu kwa wale watu ambao hawataki kufollow authority. Your father carries your blessings. Walimwendea Musa kwa sababu walijua kwamba Musa ndio wanaongea na nani? Na wakiongea na Mungu naye anawapatia vile ambavyo watakavyofanya. I came to tell you today, those who does not follow the protocol ile ambayo Mungu ameweka, you will never achieve your blessings. Maandiko yanasema hawa wasichana walikuwa wakakamavu na walijielewa, walijua pastor wao ni nani. Wakaenda kwa huyo na wakaweza kusubmit na wakamwambia tunataka baraka zetu. Kwanza si wanaomba, wanasema tunataka kwa sababu baba yetu alikuwa Mwisraeli, na wakapeana yeye alikuwa mtoto wa nani, wa nani, wa nani, wa nani, mpaka wakafikia Yusufu. Mimi nasema baraka zako zile zilikuwa za baba yako, I command them to locate you. Naita baraka za baba yako mahali zimejificha, kwenye zimewekwa, mahali ambapo wamezinasa, nasema wanasue, watoe baraka za baba yako, watoe baraka za babu yako. Nasema I know. Nasema najua iko. Kwa nini najua ni ziko? Kwa sababu najua genealogy ya kwenye nimetoka. Wewe baba yako hata kama alikuwa mganga, guka yako huenda ikawa hakuwa mganga. Kwa hiyo guka yako ana baraka zako. Nataka tutano mahaha. Because I'm a man of God. Demand your blessings. Demand your inheritance before you leave here. The Lord told me to tell you that the five girls went together. I thank God because we started the year together. And we are now coming to finish the year together. But before we finish the race, I call upon my brothers and sisters that we may join up together and then we get into the bottom of the matter and we download our inheritance. Bwana apewe sifa. I don't see the reason why you should walk alone while I am somewhere sitting waiting for you. I don't see why you should go alone. We need to pray together. Na mimi nataka kupatia dakika 3 ya kuitiza baraka zako kabla hujatoka hiyo mlango. Simama mbele ya Musa. Simama mbele ya Mungu. Mungu yuko nyumba hii. Hapana semaga ya kwamba ati mimi sasa nagojea watu wengine wanitetee. Hawa mama hawakukubali kuwe na mtu ambaye atakayewatetea, lakini walijijaza na wakasema ya kwamba tutakulia umoja wetu. Na maandiko yanasema ya kwamba msichana wa kwanza akapatiwa kuja. Kuja. Kwa sababu wote walikuwa watano. Akapatia wa kwanza baraka. Musa na mikono mingapi? Ni mimi na nyinyi nauliza. Musa na mikono mingapi? Ataweza kupatia watu wote watano mara moja? Ha? Kwa hivyo simama hapa, simameni hapa. Alikuwa anachukua moja, anapatia nani? Wa kwanza na mikono miwili. Hawa wengine wote ni kupiga makofi. Bwana pesa hivi. Alafu ya pili anapatia wapi? Watatu wanafanya nini? Anachukua mara ya tatu, mwingine anapiga hata. Wengine wanapiga ma. Mimi nasema tushangilie baraka za wenzetu. Tushangilie baraka za Catherine. Tushangilie baraka za Beth. Tushangilie baraka za Joel. Tushangilie baraka za hey! Stand up. Simama na miguu yako. Usiwe watu wa kuangalia kinyongo. Kwa wale ambao wameenda mbele, hata wewe unafikiwa. Ambia jirani yako, I promise you. Come on. Shika mikono ya jirani yako namna hii. Mwambie nakuhakikishia. Mushike hivi na mikono miwili. Mwambie ninakuhakikishia mwaka hautaisha Kabla Mungu hajakubariki, mwambie mwaka hauishi kabla. Mishike na mikono miwili namna hii. Hivyo. Ongeeni, ongeeni, ongeeni. Make sure you are holding your hands of your neighbor. Mwambie neighbor, neighbor, I promise you, before the end of this year, the Lord will meet with your needs. You are going to receive your inheritance before the end of the year. The year is waiting for you. Blessings are waiting for you. I say blessings. Mwambie blessings. Mwambie, I repeat, I tell you the truth. The blessings will have to come to your hands before the end of the year. Mwambie, I assure you, our God is not a confuser or author of confusion. I say our God is a God who rewards on time. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Nasema mwaka huu hauishi kabla haujapokea baraka zako. Nasema mwaka huu hautaisha kabla haujapokea your inheritance. Nasema ninaona inheritance yako ibahari na kugojea. Ninaona mkono wa jirani ukiweza kuleta baraka zako. Naona mkono wa walioenda wakileta baraka zako. Nasema ninaona ya waliokuasi wakiachilia baraka zako. Nasema iko. Iko. Moses went before the Lord and Mungu akamuuliza Mungu, Mungu, kuna baraka za hawa watu? Akaambiwa wapatie. Iko. Mimi nasema iko. Mimi nasema iko. Hata kama ni Mluhya iko. Iko. Hata kama ni Mkikuyu iko. Iko. Na kama ni Mkalenjini iko. Ambia jirani yako is there. Mwambie is waiting for you. Mwambie it doesn't matter the gender. I matter the gender. Haijali kama wewe ni mwanaume ama ni mwanamke. Nasema baraka ziko na zinakugojea. Mwambie jijaze. Jijaze, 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 jijaze. We, ninaongea na familia ya The Ark. Nyinyi ni watoto wa The Ark. Nisipate mtu ambao anajiangalia, anaona ni kama hawezi.
Yes. Yes.
Unaweza endesha gari, unaweza ishi nyumba yako hata kama hawewe.
Yes. Yes. Rekabapashakata.
We, mimi nasema umetosha kuingia nyumba ya ghorofa. Ndugutura wetu nyumba tulia twaku. Na mimi nasema inawezekana leo.
Yes.
Mungu akuinue leo.
Yes.
Hata wewe upande nyumba ya ghorofa. Nasema it's possible. Usijidharau ati kwa sababu ya kile umeshika mkononi. Walikuwa wanajua ukoo wao. Wewe ni ukoo wa Kristo, yule ambao aliangikwa msalabani na akakufa kwa sababu yako na akapatiana vitu yote kwako. Akasema ukiniamini nitakupatia kila kitu. Ufalme na dunia ni zako. Na akatuagiza ya kwamba yote ya duniani atatupea mara 100. Nasema you belong to Christ who gave us everything. Provided tushikane mkono. Tukisema tunakuja hapa Sunday, tafadhali usikose hata kwa sababu una pesa. Ambia jirani yako hiyo ni ufupi wa pesa. Na umwambie usikose kuja. Mwambie ukiona wewe ni mfupi mnono unashindwa na kwenda, mwambie hiyo ni upungufu wa aina fulani, na mwambie nitakuvumilia. Hello? Hello? Tell your neighbor, neighbor, I will never criticize you even when you come without. Mwambie neighbor, I will never Even say anything wrong about you, even when you come with 5 shillings. Bwana apewe sifa. Wale warembo wote nimepanga laini hapa. Kuna watu mwenye alikuwa hapa ni mtu wa shilingi 500. Huyu mwenye alikuwa hapa ni kama 20,000. Mwingine hapa ni kama kibao. Mwingine hapa ni wa 30. Mwingine hapa ni wa 60. Huyu alikuwa ni kama wa 1500. Halo? Nasema usiangalie size. Kwa sababu baraka zenye zinatokea zinatokea za baba yetu. Na sisi zote tutabarikiwa. The inheritance is ours. Turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, when you walk with me, we shall be blessed together. When you come here on Sunday and be together with me, the blessings of that day will also go to your house. Bwana apewe sifa. Mimi najua watu wengi wanasema hawana pesa. Mimi sijui kama sitaenda. Ukose kwenda wapi? Unaweza kuhonga Mungu wetu na pesa? Unaweza? Mungu wetu huwezi kumuhonga na pesa, na anajua wenye watakula madasi yake wiki hii. Na anajua wenye watapatiwa na wawe faithful walete. Kwa sababu kazi ambayo tunafanya ni ya nani? Ni yake na iko ya kufanya hii kazi. Bwana apewe sifa. Inamisha uso wako. Tell God, I stand before you so that you may reveal me the matter concerning my progress. Remember me in my time of distress. Remember me in the time of lack. Remember me when I will be down, because I all belong to you. I belong to you. Start with me in my everything and continue showing up in my life. On Sunday, I plead with you that don't allow me to come here empty-handed. Grant me something and I will be faithful. Grant me money and I'll be faithful. Grant me resources and I'll be faithful. For you alone, you deserve my worship and my sacrifice. In Jesus' name, amen, amen, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. I'm going to mention just few things, then I leave you. The benefit of teamwork. Benefit number one, team one encourages one another. Just sit down. Teamwork encourages each other to a common goal. Number two, teamwork brings in creativity and adds more skills. Teamwork gives in creativity and adds more skills. Number three, teamwork cultivate effectiveness in communication. Unaweza kuwa labda pengine wewe si mzuri sana katika ile hali ya kuwa active, lakini tukishikana pamoja we can cause that effectiveness in you. Na katika ule umoja wetu, kwa sababu tuna hiyo fundraising on Sunday, enda ukisema ya kwamba we want to see God working in this particular day. Na vile ambavyo ninakuambia wewe ni wangu na mimi ni wako, na vile nakuambia kwamba usiangalie chini ati kwa sababu hauna kitu ama uko na kitu kidogo. Hiyo kidogo ukiongeza kidogo yangu itafanya kitu. Bwana apewe sifa. Teamwork number 4 improves brainstorming. Teamwork improves brainstorming. Brainstorming ni kuleta akili yako na mimi naleta yangu, Tunafanya kazi. Na hiyo inatufanya hata kazi yetu kuwa rahisi. Ni kwa sababu we don't depend on one mind. Number 5 or 6. Number 5, teamwork helps to build trust. Wakati watu wanafanya kazi wakiwa pamoja, the benefit is that there will be trust among us. It will build trust. Ni kwa sababu hakuna mtu ambao ni bora kuliko mwingine. Number 6, teamwork improves company culture. Teamwork improves company culture. Itafanya kazi ya huduma hii hata kuongezeka katika kiwango kingine, kwa sababu hatuwezi ku remain in one culture ya kuhubiri hapa tu, hapa tu, hapa tu. Wakati tutanunua hii truck itatuondoa kutoka hapa tunaenda nje marketplace. Ile culture yenye tulikuwa naye hapa hiyo itakuwa imeisha, ya hapa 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 kwa kona ile ya nyumba hii tunahubiri. Bwana apewe sifa. Then teamwork number 7 creates efficiency. Teamwork also creates efficiency. That now means that when we are together there is efficiency. Kuna mambo zingine ambazo zinafanya zinaenda hata peke yake. Smoothness inafanya mambo inakuwa rahisi kwa sababu ya kuwa pamoja. And number 8, teamwork increase employee engagement. Sasa wakati tunasema ya kwamba tunakuwa pamoja na tunafanya jambo tukiwa pamoja, tuna milango tutafungua ya watu ambao hawana kazi wapate kazi, si ndio? Si ni kweli? Kuna watu hapa, tuna evangelist wako hapa. Tukinunua hiyo truck itawafanya wawe anaenda nje kupeleka huduma huko nje. Tutaongezeka wakati wa watu wa kazi. Hiyo truck itahitaji driver na tutamuajiri. Sio ni Mungu? Haya. Hapa kuna driver, kuna kazi ya driver. Nani anataka kazi ya driver? Lakini tani boy hakuna. Haya, hiyo kazi itaajiri watu ambao watakuwa ni PA attendants. I mean public address attendants, wenye atakaa kwa hizo vyombo. Kwa hivyo tutakuwa na mtu ambao tutamwajiri kwa sababu ya hiyo kazi. So hiyo kazi ya pamoja hiyo inafungua milango ya kazi. Watu kama kina Felix watapata kazi ya kutoka nje na Pastor Wamai kwenda sasa kuhubiri huko nje, wamefunguliwa kazi, sio kukaa sasa hapa. We are going to win souls outside there because of our togetherness. These are the benefits of this what we are going to begin doing together. Bwana apewe sifa. Number 8, number 9, teamwork develops individual strength. Teamwork develops individual strength. Inafanyaga mtu mmoja alikuwa na udhaifu kwa sababu ya kuona wako na mwingine na mwingine anajijaza. Halo, kwa sababu wewe si hauko peke yako. Ni nyumba yetu itasimama kwa sababu tumekungana, tuko na kuwa kitu kimoja na kuna kazi ambao tunafanya tukiwa pamoja. Bwana apewe sifa. Na ninamaanisha ya kwamba wale ambao hawanasikiaga ya kwamba hawezi kuhubiri ama hawezi simama mbele ya watu watasimama kwa sababu ya umoja wetu. Bwana apewe sifa. And number last, teamwork improves decision making, all skills. Teamwork makes the work easier by making decision easily. Huh? Kwa sababu decision tunafanya tukiwa pamoja, tunasema tutakuwa hapa on Sunday. Don't fail because it's a team. Tell your neighbor, neighbor, we have made this decision together. Wacha tuwe pamoja hapa tafadhali. Shiko wa wanyama usikose. Ni Shiko waja wa wanyama usikose. Shiko usikose. Eh? Mary wa Simon usikose. Wamboi. Usikose. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi ya pamoja. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa nataka tusimame tumalize pamoja na maombi, na tukiamini ya kwamba on Sunday by the help of the Lord everything shall be well. Ni nini? Yeah? Oh, kuna youths nasikia kwamba watakuja. Youths nini?